Mungu abariki. Mtumishi wa Mungu anaenda kusimama. Chapie Yesu makofi kwa ajili yake. Chapie Yesu makofi kwa ajili yake. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema na kibali kusimama mbele yako siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa tulivu safi kabisa. Pia niwashukuru uongozi wa CPCT kuanzia mwenyekiti na baraza lake lote. Mungu awabariki sana. Ni shukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano pia na jeshi la polisi. Mungu awabariki sana. Niwashukuru wachungaji wetu mliofika mahali hapa. Kazi yenu ni njema. Mungu awabariki sana kuja kututia moyo. Nikushukuru na wewe uliyeko mahali hapo ulikuja kulisikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ninaitwa John Peter John, ni mwinjilisti. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nimekuja mahali hapa nikiwa na kazi moja tu. Na kazi yenyewe ni kazi ya kuhamisha watu kutoka katika falme za giza na kuja katika ufalme wa Mungu. Ndiyo kazi niliyokuja kufanya jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi toka tuanze mkutano huu. Tulifundishwa juu ya wazo la Mungu juu ya mwanadamu, tukafundishwa huyu Yesu ni nani. Bado mtumishi wa Mungu akatufundisha habari ya huruma na upendo wa Mungu juu yetu sisi. Siku ya jana mtumishi wa Mungu alinena juu ya habari ya madhabahu za shetani pamoja na kazi zake, na pia kuhamisha watu kutoka kwenye madhabahu za shetani na kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu amenipa neno moja juu yako unayenisikiliza, uliye mdogo mpaka mkubwa. Mungu amenipa neno linasema ya kwamba falme na mamlaka zinazotawala maisha ya binadamu au mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Falme na mamlaka zinazotawala maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapoishi duniani huwa kuna mamlaka, kwamba maisha ya kila mwanadamu duniani yako chini ya mamlaka za ulimwengu wa roho. Yaani hakuna maisha yote ya mwanadamu yanayoenda au yanayoendeshwa kinyume na mamlaka za ulimwengu wa roho. Na katika maisha ya hapa ulimwengu kuna mamlaka kuu mbili za ulimwengu wa roho. Iko mamlaka ya Mungu na iko mamlaka ya shetani. Hizi zote ni mamlaka zinatenda kazi ndani ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Historia inaniambia mwanadamu alipoumbwa au maisha alipoanza ya mwanadamu, kulikuwa na utawala mmoja duniani, lakini kuna mambo yakatokea. Mtumishi wa Mungu, naomba ukanisomee kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 7 mpaka wa 12.
Neno la Mungu anasema kulikuwa na vita mbinguni,
Amen. Kukawa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka,
Yule joka naye akapigana naye
na yule joka naye akapigana naye
pamoja na malaika zake,
pamoja na malaika zake.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasikia sauti ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mbu ule mkali akisema, tia mbu wako mkali.
Ndio. Ndio. Rudia kidogo mtumishi wa Mungu.
Naye akasikia sauti kuu mbingu ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio. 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 Amen. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kabla ya maisha haya kuwa kama yalivyo, wakati Mungu akiwa ndiye mtawala pekee wa maisha ya mwanadamu, kukatokea mtu mmoja kule mbinguni, ukatokea upande mmoja ambao ule upande ukajiunga ukaja kinyume na mamlaka ya Mungu. Biblia inaniambia kwamba yule joka wa zamani Ibilisi na Akasimama kupigana, akasimama kuenda kinyume na milki ya Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba Mikaeli akasimama kupigana na yule joka. Aliposimama kupigana na yule joka, yule joka akapigwa na akashindwa. Aliposhindwa akatupwa chini. Biblia inaniambia ya kwamba mbingu zikashangilia, zikasema sasa imekuwa utawala wa ufalme mbinguni. Ujanja ni kuhamia kwenye mamlaka ya Mungu. Ujanja ni kuwa kwenye mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika haya maisha huwezi kutembea ukiwa chini ya hizi falme zote mbili. Lazima uwe na upande mmoja uliochagua. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee kitabu cha Mathayo ile sura 25, ile sura kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 25 mpaka 28. Lazima uwe umejipambanua. Lazima uwe na sehemu unayoeleweka. Mtumishi wa Mungu, soma hicho kitabu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 25, neno Bwana anasema, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Amen. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Na shetani akimtoa shetani anafitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake hautasimama.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watoa kwa nani?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo hao ndio watakaohukumu.
Ndio. Amen. Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaeleza Mafarisayo juu ya hizi falme mbili zinazotawala maisha ya mwanadamu. Anasema ya kwamba ufalme hauwezi kujifitini wenyewe. Ufalme hauwezi kujipambania, kujivuruga wenyewe. Yaani ufalme hauwezi kujigombanisha wenyewe. Kwa sababu gani? Ufalme ukijipiga vita wenyewe, ule ufalme basi utaanguka. Ufalme ukikinzana wenyewe, basi ule ufalme hautaishi. Mamlaka yeyote ikipigana yenyewe haiwezi kuishi. Yesu anakuambia ya kwamba, anasema hivi ya kwamba mkisema kwamba mimi ninatoa pepo kwa Beelzebuli, ninatoa pepo kwa kutumia miungu, ninatoa pepo kwa kutumia uchawi, je, shetani anaweza kumtoa shetani mwenzake? Bwana asifiwe sana. Nataka nikuulize swali. Haya ndio mambo yako kwenye maisha yetu. Nataka unisikilize ili kusudi ukafanye maamuzi sahihi ya maisha yako, kwamba je, shetani anaweza akamtoa shetani mwenzake? Unipe majibu. Bwana tusaidie sana. Shetani alipoanza kuyamiliki maisha ya mwanadamu, alitengeneza mifumo ya kuyatawala. Alikuja, kuna kitu kinaitwa uchawi. Alipoleta uchawi hakuishia hapo, akaleta kuna kitu kinaitwa uganga. Vitu hivi viko sambamba. Shetani ana kanuni moja inaitwa kanuni ya panya. Yaani unang'ata alafu unapuliza. Hiyo ndio kanuni ya shetani. Akishang'ata anapuliza. Kwa alipoweka wachawi hakuishia hapo, akaweka waganga ili kusudi akikupiga kichwa, mchawi akikupiga kichwa anamvuta mganga, anakupoza poza, tatizo linabaki pale pale. Tena mchawi anarudi anapiga miguu, kwa matatizo yanakuwa yanahama kutoka kichwa inakuja kifua, inakuja tumbo, mpaka miguu, mpaka unyayo, hatimaye unakwenda kabrini kama hujampokea Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana atusaidie sana. Hii ndio mifumo iko na ndio inayomiliki maisha yetu. Niambie, mtu anafanya hata biashara ya genge, lakini hawezi kufanya hivi hivi mpaka akatafute mganga popote alipo, mpaka aende Kilosa kutafuta mganga, mpaka aende siku kwenye mapango ya wapi ya Dakawa akatafute mganga, mpaka akaoge kwenye njia panda ili aone mambo yake yakifanikiwa. Mungu atusaidie sana wanadamu. Hii ndio mifumo ya shetani kuitawala. Shetani atoe vitu vya bure. Akikupa biashara, akikupa mafanikio kwenye biashara, lazima atakudhalilisha. Atakwambia ukaoge uchi njia panda, atakwambia uoe watoto wako, atakwambia umuue mke wako, atakupa mambo mbalimbali kwenye maisha yako ili ukipate cha mtema kuni. Hiyo ndio kanuni ya shetani, hatoi bure. Kwa hiyo alipoanzisha mambo ya shetani, akaweka uchawi na mambo mengine, akaweka na uganga. Haukuwa lengo la kusuluhisha matatizo ya watu. Nataka nikupe habari kwamba nini maana ya uganga unielewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 16 unaniambia kwamba kina Paulo walikwenda mahali fulani, walipofika wakakutana na kijakazi mmoja. Inaniambia Biblia kwamba alikuwa na pepo wa uaguzi.
Ambaye pepo hizo za uaguzi aliwapatia bwana zake faida nyingi kupitia yule pepo wa uaguzi kuwaagua watu. Uganga ni nini? Uganga ni mfumo wa shetani, yani ni mfumo wa kihuni wa shetani wa kurubuni watu, kwamba kuyaonyesha kwamba anaweza akatatua matatizo yake, lakini amelenga kutengeneza faida kwa wahuni wachache. Huo ndio mfumo wa DAKAWA. Kuna waganga wangapi? Mnaweza mkawa mpo watu 300,000 DAKAWA, lakini kuna waganga hata wanne. Hao ndio wahuni wachache wamepewa kazi na shetani kutengeneza faida kwenye maisha yenu. Unafanya biashara sana, lakini lazima uhakikishe unapokwenda kwa mganga unapeleka kitu. Unafanya kazi sana tangu asubuhi mpaka jioni, tu una mgahawa. Unaamka kule unakaanga chapati mpaka saa 6 za usiku, bado saa 11 huko kwenye genge lako, lakini kila ukisogea hauoni unachofanya. Hela zinakuja kweli unaziona, lakini hauzifaidi mwenyewe, kwa sababu huko mfumo wa kihuni unakuelekeza hela uzipeleke wapi, unakufundisha upeleke wapi mali. Huo ndio mfumo wa uganga ambao Biblia inanieleza maana ya uganga. Kwa watu wangapi tunawatumaini waganga? Ukitaka umejenga nyumba, huwezi kuishi bila kuweka zindiko. Huwezi kusema kama nyumba yangu utaifaidi kama hujaweka mazindiko kwako. Huwezi kuendesha biashara bila kuulizia kwamba mganga gani nitampata anisaidie biashara yangu iende. Nitampata mganga gani niwazindike watoto wangu wanapokwenda shule. Aise, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nikamwona mama mmoja aking'ang'ana kutafuta dawa apate mtoto. Kwa bahati mbaya akawa amemkosea mama yangu. Sasa mama yangu akawa amegundua ile tatizo. Mama yangu akamwambia kitu kimoja kwamba ikiwa kama shetani aliwahi kuumba mtoto, basi huyu mama atazaa. Ikapita miezi yote, akanywa dawa, nadhani huenda labda aliugua kansa tu. Mtoto hatukumuona. Mpaka leo hajapata mtoto. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie vitu vyote hivi mwanzilishi wake ni Mungu. Kwa ukiona vya shetani hivyo ni vya bandia, na vya bandia huwa havidumu. Vya bandia huwa havidumu. Afya ya shetani ya bandia haidumu. Sijui umerogwa na wachawi unakwenda kwa mganga kwamba sijui amenitesa mno niende. Nakwambia hivi, afya ya shetani haidumu. Hapo anakuandaa kukupeleka kaburini, anakuandaa kukufilisi. Anataka kwanza hakikisha amekukamua sawa sawa. Yaani ni kama vile chura anapokaa katikati ya barabara, anajaa kiburi, lakini kumbe anaandaliwa kwa mauti. Linapokuja lori likimkanyaga, unasikika mlio mzuri sawa sawa yule chura akilia vizuri anapokwenda kuipokea mauti yake. Hii ndiyo mambo ambayo shetani anayaendesha kwenye maisha ya watu. Bwana tusaidie sana. Nataka ujihoji leo. Je, unahitaji kuwa salama au unahitaji kuendelea kuangamia? Unahitaji kuwa salama au unahitaji kuangamia? Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee kitabu cha Isaya. Kwanza naomba unisomee kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Naomba unisomee kitabu cha Isaya.
Biblia inasema,
Ehe.
sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Ng'ombe amjua bwana wake,
Ehe. Ng'ombe amjua bwana wake
na punda ajua kibanda cha bwana wake,
na punda anajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli, bali wanadakawa.
bali Israeli
Ehe.
hajui, watu wangu hawafikiri.
Ehe. Ndio, hamjui na wala hamfikiri. Ehe. Endelea, malizia hapo.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana.
Ehe. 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 Amen. Ishi hapo mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya hii sura mstari wa 2 unaniambia ya kwamba ng'ombe anamjua bwana wake, ng'ombe analijua zizi lake, na punda anakijua kibanda cha bwana wake. Lakini wanadamu mlioumbwa na Mungu, mmemsahau Mungu mkatafuta miungu mingine. Mmesahau njia ya kusolve matatizo yenu kwa Mungu, mkawatafuta wachawi, mkatafuta njia zenu mnazozijua, mkatafuta si uzinzi kutimiza tamaa zenu, mkatafuta masengenyo kwa ajili ya kujifariji, mkatafuta ufisadi kwa ajili ya kujinufaisha, mkatafuta maovu ya kila namna kuhakikisha mnasema mnaendesha maisha yenu. Lakini ona wanyama wanavyotuzidi. Wanyama wanawajua wanaowafuga. Punda anakijua kibanda cha mmiliki wake, ng'ombe analijua zizi analolala. Lakini leo wanadamu tumeiacha kanuni ya Mungu na tukafuata mambo mengine na njia zingine tunazozijua sisi. Biblia inaniambia mstari wa 4 kwamba ole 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 ole, yaani inamaanisha kwamba iko laana kwa wale walioziacha kanuni za Mungu, kwa wale walioiacha Njia zao na kutaka masuluhisho ya matatizo yao kutoka kwa miungu mingine. Bwana tusaidie sana. Ukiona aidha una dini au una ibada au una masuluhisho yote ambayo hayamuhusishi Mungu wala hayamtambui Mungu, jua hayo masuluhisho ni ya miungu, yani ni ya shetani na wala sio ya Mungu, na matokeo yake sio mazuri. Matokeo yake ni kuangamia, matokeo yake ni mateso. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Nataka nikakuonyeshe sasa masuluhisho. Siwezi nikakuonyesha namna unavyomilikiwa na shetani, namna mifumo ya shetani ilivyotengenezwa kuhakikisha inamiliki maisha ya wanadamu kupitia ujanja ujanja wa kishirikina, ujanja ujanja wa kichawi, ujanja ujanja wa kitapeli, kuhakikisha unawaangamiza. Nisikilize kidogo wazazi mliozaa, nisikilize kidogo hapa. Mama, kama una watoto, baba una watoto, lakini haujasalimisha maisha yako kwa Yesu. Kijana unasubiri tu upate familia, haujasalimisha maisha yako kwa Yesu. Utapata familia ndio, utapata kizazi, lakini hao watoto ulio nao bila kuhusika Yesu kuwatunza, unaandaa watu wafuatao, unaandaa watu watakao kupeleka mahakamani kukushitaki wewe mama yao au baba yao kwa ajili ya mali ulizozitafuta wewe mwenyewe wakiwa hawapo, ulizipigania kutafuta kwa waganga wakiwa hawapo. Na kingine, unaandaa watu watakao kufanyia mambo ya ajabu, watakaoweza watakuchinja au watakufanyia jambo lolote la ajabu. Wewe hamjasikia watumishi wa Bwana? Hamjasikia hao wanadakawa kwamba mtoto amemnyonga mama yake kisa sababu ya mali, au mtoto amemkatakata mapanga mama yake kisa anamuona mama yake ni mchawi? Hatujasikia? Ni mtoto, mama alibeba mimba miezi 9, baba akatoa hela kwenda kliniki, wakaambatana pamoja kwenda hospitali, lakini mtoto alipokuwa akachukua panga akamkata mama yake kwa masingizio ya namna yoyote. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na kwa nataka niwaambie wanadakawa, ni vyema kusalimisha maisha yako kwa Yesu ili tuwe salama. Hakuna, Biblia inasema kwamba hakuna njia nyingine impasayo kumwokoa mwanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo nguvu ya mamlaka iliyo zaidi ya nguvu ya mamlaka zote. Hii ndiyo nguvu ya mamlaka iliyo zaidi ya tawala zote. Hii ndiyo nguvu ya mamlaka inayotisha mapepo, iliyo zaidi ya uchawi, iliyo zaidi ya uganga, iliyo zaidi ya ushirikina, iliyo zaidi ya mateso ya kila namna. Ni jina la Yesu Kristo ndio linaweza likaondoa matatizo, ndio linaweza likaleta solution na masuluhisho mbalimbali ya matatizo ya mtu. Hizi ziko na ilizi zingine kwa sababu ya watu kupenda mambo ya uganga uganga. Mtu anaona ni vigumu kuokoka, amtafute Mungu, anatafuta mafuta ya upako au maji, anapiga simu, biashara yangu iende, niagizie, kwa sababu walizoea yale maisha ya ambayo shetani ameshavuruga akili watu, watu wakajua uganga, kwa wanatafuta aina za ilizi hizi. Hizi nazo za sayansi na teknolojia hizo. Hizi ndizo ilizi za sayansi na teknolojia. Watu mmeona, sababu mlizoea maisha ya uganga, mmehamisha sasa. Mnataka kuyafanya makanisa nayo kufanyika ni vibanda vya waganga. Kuanzia leo ninasema hivi kwa jina la Yesu, kila mafuta hayatafanikiwa. Fanikiwa kwa Yesu. Hakuna. Ninasema hivi DAKAWA, leo tarehe 19 mwezi wa 7 huu 2024, hakuna mtu wa DAKAWA ambaye atatumia mafuta na maisha yake yataenda zaidi. Utaharibikiwa na utaangamia na utafilisika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Umepewa mamlaka yako, masuluhisho ni jina la Yesu Kristo, hakuna mchezo mwingine. Huo mwingine ni ujanja ujanja. Nataka nikwambie hivi, Yesu ananyosha maisha ya watu. Yesu, dunia hii miaka ilikuwa inaenda kinyume nyume. Alipozaliwa Yesu utaratibu ukabadilika. Kwa hiyo unapompokea Yesu maisha ya mtu yanabadilika. Wapo watu ni wezi, lakini alipoingia Yesu watu wakabadilika. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Nchini Kenya yupo mtu mmoja alikuwa anaitwa John Kibera. Huyu baba alikuwa ni mwizi na alikuwa na wizi wa kipekee sana. Yeye alikuwa aibi vitu vya watu ovyo ovyo. Alikuwa anaenda kuiba makaburini. Yaani akizikwa mtu, akisikia tangazo kwenye gazeti kwamba kuna tajiri sehemu fulani amezikwa, anaenda kusurvey msiba ule, anaangalia wamemzika akiwa amevaa nguo gani, wamemzika na jeneza la shilingi ngapi. Kwa alipofika alikuwa akienda, anapokuwa pale msibani anasema lieni na wanaolia, na yeye analia. Na akiona labda jeneza ni la thamani sana, alikuwa anaipa ile familia shilingi 10,000 ya Kenya. Ni ina hela kadhaa kuliko 10,000 yetu. Kwa akishawapa ile familia, ana kanuni moja sema kwamba hivi huwezi vuna usipopanda. Kwa alipokuwa akitoa ile 10,000 alikuwa anapanda. Kwa akishamzika ile siku ni saa 8, yeye anarudi jioni, anarudi usiku wa manane, anakuja anapukua, anamweka mtu wenu, anaondoka na jeneza. Alifanya maisha yale siku nyingi. Alifanya maisha yale siku nyingi. Ngoja nikuonyeshe ambavyo dhambi hazilipi.
Siku moja wametoka sehemu moja kuiba jeneza huko na wenzake. Kwanza kabla ya siku hiyo wenzake, kuna sehemu moja huko Kenya inaitwa Maragua, walikamatwa wale wenzake wametoka kuiba jeneza, wale wananchi wakawashughulikia vibaya mno, wakawachoma moto wale watu. Kwa hiyo wewe mwizi uliyeko Dakawa, sikia vizuri, iko mauti inakutafuta kama hutasalimisha maisha yako kwa Yesu. Yako matairi na petroli ziko zinauzwa na bei itashuka tu, watakuonyesha. Kwa hiyo kuwa makini na maisha yako, salimisha maisha kwa Yesu upate uzima, hakuna suluhisho jingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo John Kibela siku moja ametoka kuiba, wako mahali fulani wamebeba jeneza lao, wako na wenzake. Walipomaliza kulifukua wakasubiri gari. Gari waliokuwa wakitegemea waje waibebe, wabebe ile jeneza, sababu lilikuwa ni jeneza la dhahabu, ni jeneza la bei nyingi sana. Kwa walipolibeba ile jeneza, wameweka pale, gari haiji, gari haiji. Ilikuwa saa 8, saa 9, saa 10, hatimaye saa 11. Ghafla wakaiona gari iliyobeba magazeti inatoka Mombasa inakwenda Nairobi. Wakaikamata ile gari wakawa wameiteka. Walipoiteka ile gari, wakapanda wale wenzake walikuwa wakiendesha, yeye akakaa kwa nyuma na ile jeneza akiwa akilifuta vumbi. Wakapanda, taarifa zikasikia kwamba gari ya magazeti imetekwa. Kwa ilipotekwa ile gari ya magazeti, polisi walipozipata, na ndio uogope. Yaani uogope wananchi wenye hasira kali wakikukusanyikia, na uogope serikali ikiamua kukusanyikia wewe juu yako. Sasa walipowakusanyikia sasa, polisi wako sema, walipoingia katikati tu ya jiji la Nairobi hivi, polisi wako vizuri, wameshajiandaa, wameseti target zao vizuri, wanaijua na gari. Wenzake wako wanne wanaendesha. Walipofika pale walisikia tu kwamba 1 2 shoot, risasi zikasikika. Akaanza dereva akafa na wale wenzake wote wakafa. Lakini kwa sababu yeye alikuwa yuko upande wa nyuma akilifuta jeneza, alipoona mambo yamewaka moto, akajiuliza sasa aende wapi? Ashuke wamlambe shaba afe? Akaona alichofanya akafunua jeneza akadumbukia mle ndani. Kwa alipodumbukia ndani ya jeneza, ghafla polisi walipomaliza kuhakikisha kwamba sasa watu wamekufa, gari imetulia, wakaingia. Walipoingia mle ndani ya gari, polisi wakashangaa kuona kuna jeneza, wakasema hichi ni nini sasa? Kama tumeambiwa watu wameteka na kuna jeneza, maana yake nini? Sasa wakajaribu kumshawishi polisi mwenzao, sababu walikuwa ni kama askari wanne hivi. Wakamshawishi polisi mwenzao kwamba hebu fungua ndani ya gereza uangalie kuna nini. Na kweli akashawishika, akawa amefungua. Kwa alipofungua ndani ya ile jeneza, akashangaa kukuta, nadhani polisi naye hakuwa vizuri, hajawahi kuonana na maiti iko serious. Sasa alipokuta mle mtu amekaa yuko serious, polisi akafunika haraka, akasema jamani, kuna maiti mle. Kwa walichofanya wakalibeba lile jeneza, polisi wakalitoa. Walipolitoa pale nje wakasema sasa tunafanyaje? Sasa ghafla naye kwa sababu alikuwa ni mzima na yale mambo yote anayasikia. Mungu ni wa ajabu sana akiamua kumtafuta mwanadamu kama jinsi anavyokutafuta wewe akuponye. Yaani watu wa Dakawa mnapendwa sana na Yesu. Mnapendwa sana na Yesu hamjui sana. Mnapendwa sana na Yesu hamjatambua. Mnapendwa sana na Yesu hamjaelewa. I say, yaani ningetamani wote mngekusanyika kuja kusalimisha maisha yenu, lakini bado hamjaelewa familia zenu mtaziponya wapi. Na hili ndio tunakwama sana wanadamu. Yaani jirani yako asikufariji, ukiondoka wenzake na John Kibela walitembea kwa shaba za polisi, peke yake akabaki, japo wote walikuwa kwenye tukio moja la wizi. Kwa mnaweza mkaenda wote kwa waganga, mwenzako ikatokea neema akaokoka, wewe ukafia huko huko. Unaweza ukakaa hapo huko na mume wako, baada ya kuokoka umponye na mume wako, unashangaa mume wako huyo anatafuta namna ya kupata pesa, anakutoa wewe mke wake kafara na umezubaa. Haya ndio maisha tunataka tuambie uhalisia. Muwe na uchungu wa maisha yenu, msalimishe roho zenu kwa Yesu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo John Kibela alipoona vile sasa kwamba sasa hapa nitafanyaje, ikabidi ang'ang'ane kulitikisa jeneza. Polisi sasa hawakuelewa, wananchi wameshakusanyika, wamezingira ile eneo ambalo tukio limefanyika. Sasa walipokusanyika pale, akawa anawaza sasa nifanye. Akalitikisa ile jeneza, baadaye akalitikisa sana. Mwisho polisi wakashindwa wakalitupa. Kwa hiyo ilipodondoka jeneza, yeye naye akaruka, polisi nao kwa sababu ule ni muujiza, wakakimbia nao wananchi mbio, na ndio ikawa pona pona ya John Kibela. Alipopona mahali pale, akaamua sasa haya maisha, kama nimekosa kosa kufa na baki duniani, nibaki huku nafanya, niendelee na wizi nipate nini? Akaiona, nakwambia uhalifu, yaani mambo yote yaliyo kinyume na Mungu, dhambi haina faida kwa mtu, mwisho wake ni mbaya. Yaani hutakwenda kinyume na kanuni za Mungu useme mnaiba bora ni enjoy. Enjoy. Bora uenjoy eti. Sawa. Sawa. Yaani bora uenjoy eti vijana. Tena kama vijana ise, Mungu atusaidie sana. Nakumbuka kama sio mwezi wa 4 niliona taarifa ya Mifora.
Walikuwa wamepost taarifa moja kwamba vijana kuanzia miaka 30 kushuka mpaka miaka 15 ndilo kundi kubwa sasa la waathirika wa virusi vya ukimwi Tanzania. Kwa hiyo usimwone yuko yuko tu hapa. Wazazi, wapimeni watoto wenu, mtaona matokeo. Chukua kijana wako na miaka 15, mpeleke Angaza kampime. Kama hana Yesu, ni sisi tu wazazi wetu wana hamasa, anajua mwanangu yuko chuoni lakini ana Yesu. Anajua kabisa kwamba mwanangu yuko kule lakini ana Yesu, hawezi fanya ujinga. Watu wa Mungu DAKAWA, hii ni neema, yani hizi ni fursa chache ambazo wajanja, wazazi wetu walikuwa wajanja na sisi Yesu baada akatubariki tukawa wajanja. Kwa hiyo ukiokoka mama, umesalimisha watoto wako, umesalimisha mume wako na maisha yako kwa ujumla. Bwana asifiwe sana. Sasa John Kibera alipofanikiwa vile kutoroka pale, wananchi wamekimbia na askari wamekimbia, akaona sasa hapa nitaenda wapi?
Baba umejaa roho.
Akaamua ajisalimishe, akaenda kituo cha polisi, akaambia polisi, mimi nimekuja, nimekuwa nikifanya haya, lakini kwa sababu sasa nimeona na wenzangu wamekufa, nimebaki mimi, nafanyaje sasa? Alipoona amebaki yeye, polisi wakasema sasa wewe unakuja mbona kama mwanzo, akasema sasa unakuja kusalimisha polisi na hauna kosa, sisi tunatafuta wahalifu, wewe mbona unajileta? Akasema jamani, mimi natamani nitubu. Sawa, polisi nao kwa sababu tayari ile ni kesi, wakaanzisha shauri, wakapeleka mahakamani. Na mimi ni mwanasheria jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo polisi walipoandika wakaandika charge, ikapanda mahakamani, kesi ikaanza, na ilikuwa ni kosa la kwanza ambalo sidhani kama Tanzania hata hiyo kesi ipo. Ile kesi kosa lake linaitwa kusumbua wafu. Unajua hiyo kesi, kusumbua wafu. Kwa sasa alipokuwa pale yuko mahakamani, ile siku ya mwisho kesi imeendeshwa, ikafika mwisho, jaji akamuuliza John Kibera, je, una utetezi kabla ya hukumu yako? John Kibera akasema, mheshimiwa jaji, mimi hapa kwa kweli naomba kwamba tu mahakama yako inihurumie, maana mimi niliona kuwaibia wakiwa hai ni shida, ni bora niwaache kwanza kidogo waspendi, wakifa sasa na mimi sasa niwaibie. Jaji kweli akamjisalimisha, jaji akamhurumia, akampa hukumu ya miezi 6, kifungo cha